Wapiga picha mtafurahi.
Bisa mpendeza.
Hamisa, mambo?
Salama?
Fresh, uko poa? By the way, hongera sana.
I'm good.
Leo ni hatua nyingine kubwa, takriban kama miaka 3 I think, eh?
Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na so far unajisikiaje? Kwa sababu ni kitu ambacho pia inaongeza credit sana kwako. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Kampuni kukuamini na kupenda kazi yako ni jambo la heri. Kwa hiyo namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hamisa, nimeona leo umeintroduce new management, na by the way last time nilisikia ulikuwa unafanya kazi na Max, lakini pia leo umeintroduce Dr. Ulimwengu as manager. Imekuwaje hapa katikati, kitu gani kimetokea?
Hakuna chochote, ni mkataba uliisha. Kwa hiyo kila mtu akaamua kufanya vitu vyake. I still love Max, lakini maisha unajua lazima waga yaendelee. Kwa hiyo tupo, yani tupo kwa sababu hata wakati nafanya kazi na Max, Dr. Ulimwengu kuna deals ambazo alikuwa ananiletea wakati tuko pale. Kwa hiyo hakuna any shida yoyote, ni vitu tu poa.
Na nakufuatilia sana kwenye social media, especially Instagram, umekuwa ukiposti kuhusiana na kitu ambacho unaandika hatua. Nataka kusikia kuhusiana na kitu hatua, kitu gani kinaendelea?
Siwezi kusema sana, si ndio? Siwezi kusema sana kuhusu hatua kwa sasa kwa sababu ni manager.
Kwa nini umemuuliza kwanza manager?
Lakini ni watu watarajie vitu vingi sana, ni jambo zuri, ni hatua nzuri sana, especially kwa sisi vijana, wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, wategemee mambo mazuri sana kwa sababu unajua katika biashara kuna changamoto nyingi sana. So ukipewa sauti na ukiamua kushare kidogo chako na wengine ambao una uhakika kabisa wanaweza kufaidika nacho, ni jambo la heri. Kwa hiyo kila mtu akae tayari, more details zitazidi kutoka katika page yangu ya Instagram. Kwa hiyo kila mtu tu akae mkao wa kula.
Sio mbaya ukidokezea hata kidogo, labda ni mambo ya mziki au ni project ambayo kubwa inakuja kupitia hatua.
Roger, kasome caption Insta.
Okay, sawa. Last time niliwahi kusikia story kwamba Hamisa anataka kuretire mziki na ulitangaza kwamba mwisho wa siku utakuja kutangaza kwamba mimi naacha kabisa mziki kutokana na jinsi ambavyo watu wanakuattack sana kwenye social media. Ni hii plan ni kweli ipo kwamba Hamisa hata kujihusisha kwenye mambo ya mziki tena au nini?
Sijawahi kutangaza kama nataka kuacha mziki, lakini obviously kila chenye mwanzo kina mwisho, lakini kwa sasa bado nipo kwenye mziki. Napenda sana mziki, ni kwamba tu ratiba zangu zinaingiliana.
Na muda wa kutoa mziki mpya bado haujapitishwa na management, lakini nyimbo ziko tayari. So once everything is ready, watu tu wakae wapokee kazi kama kawaida.
Lakini pia nimekuwa na unatizi kuhusiana na EP yako.
Yeah, everybody should stay tuned. Inakuja hivi karibuni.
When?
Soon.
Soon, lini sasa?
Yeah, ndo utajua ikifika. Nitakuita tena kama hapa utakuja.
Okay, swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho. Kitu gani ambacho pia hautaki mwanao wa kiume akifuate kutoka kwa baba?
Bye, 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 bye.
Cha mwisho, cha mwisho.
Kwa hiyo siku ya leo tumeandaa tuzo ndogo ambayo tutamkabidhi dada yetu kama kuonyesha upendo, tunaweza tukasema kwa shughuli nzuri ambayo anafanya kwa kina dada ya kuendelea kuonyesha mitindo mbalimbali ya nywele, na ukizingatia sisi tupo kwa ajili ya wanawake, wanawake wasuke wapendeze, hiyo ndio fahari yetu sisi kama Prima Afro, kutoa bidhaa ambazo zina ubora.
There it is.
Tuzo hii nitaikabidhi kwa Hamisa Mobetto ambaye ni balozi wa Prima Afro, yuko pembeni yangu hapa.
Let me stand. Nashukuru sana. Kwanza kabisa habari za leo hii. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na alhamdulillah tumefika hapa wote tuko salama na nawashukuru sana kwa kufika. Kwanza kabisa sikujua kabisa siku ya leo inahusu nini. Management yangu ilikataa kuniambia. Sana sana tu jana nilipewa post, ni post and for a while now nimekuwa nikiuliza kwamba kuhusu mkataba wangu na Prima kama unaendelea ama vipi, kwa sababu zangu binafsi, lakini nikawa sipewi jibu like straight answer. Wakati wananiambia just wait, just wait. So nimefurahi sana kwa sababu kwangu mimi imekuwa surprise, sikujua kama naendelezwa na mkataba wangu. Huu ni mwaka wa tatu sasa, na ni mara chache sana sana kwa sisi wasanii unapewa ubalozi na unaendelea kwa miaka na miaka. Mostly waga ni mwaka mmoja, ukizidi sana, ukifanya kazi sana vizuri inakuwa miaka miwili. Kwa hiyo the fact kwamba tumefika mwaka wa tatu ninafurahi kwa sababu it means ninafanya kazi nzuri na kazi yangu inaonekana na pia inaaminiwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru pia tutaambia mabosi wangu wengine kule, nashukuru hawapo hapa. It means a lot to me. Yeah, I'm happy.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.